Naitwa Mohamed Nasoro, ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika cha wilaya za Tandahimba na Newala, TANECU Limited. TANECU inahudumu katika wilaya hizi mbili za Tandahimba na Newala na ina jumla ya AMCOS 202 ambazo kati ya hizo AMCOS 9 ni za wilaya ya Newala na AMCOS 136 zinatoka wilaya ya Tandahimba. Kwanza kabisa mpango tuliojiwekea TANECU ni kuwa na viwanda kama hivi 20 na kila kiwanda kimoja kina uwezo wa kubangua korosho ghafi tani 3,500 kwa mwaka. Korosho hizi ghafi zitakuwa zinazalishwa na wakulima kutoka katika wilaya hizi mbili za Tandahimba na Newala. Tuna uwezo pia kununua korosho kutoka katika maeneo mengine ya jirani kama vile Masasi, Mtwara Vijijini na Chingwea na Nyumbu, hata mkoa wa Lindi. Lakini kiwanda hiki kimegharimu jumla ya shilingi bilioni 3 na milioni 400. Kwa uwiano uliopo sasa hivi, uwezo wa kiwanda kama unavyoona, kilo moja ya korosho karanga inakuwa ni sawasawa na kilo 4 za korosho ghafi. Kwa hivyo endapo tutabangua tani hizo ambazo nimesema 3,500, tutakuwa na uwezo wa kuzalisha korosho karanga tani 875 kwa mwaka, na endapo tutauza kwa wastani wa bei shilingi amini dola 6 kwa kilo moja korosho karanga, tutakuwa na uwezo wa kuingiza mapato ghafi ya jumla shilingi bilioni 5 na milioni 250. Na endapo utafanya mabadiliko ya uwiano uliopo sasa hivi wa shilingi na dola, hichi kiwanda kitakuwa na uwezo kuingiza mapato ghafi ya shilingi bilioni 14.7 kwa mwaka.
Mimi naitwa Benson Ndiege, ni mrajisi wa vyama vya ushirika na pia ni mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Labda niseme Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwenye yale majukumu yake ya kuhakikisha maendeleo ya ushirika ina kazi mbili ambazo ni kubwa. Moja ni kuhamasisha. Kwa hiyo kuhamasisha ni kuwaleta watu na kuwafundisha umuhimu wa kutumia mifumo ya ushirika kwenye maendeleo yao. Hilo ndio la kwanza. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba basi tunasimamia ili waweze kuhakikisha wanafanya kazi zao kwa mujibu wa sheria, miongozo na taratibu za nchi. Kwa hiyo hizo ndo kazi mbili. Sasa kwenye eneo la kuhamasisha maendeleo ya ushirika, Tume ya Ushirika ina vipaumbele 7. Lakini kipaumbele namba 3 ni kuhakikisha kwamba vyama vya ushirika vinafanya kazi kibiashara. Yaani sio kutoa huduma tu, lakini wanafanya kazi kibiashara, kwa maana kwamba wana ushirika wananufaika na ile mifumo yao ya ushirika. Eneo mojawapo kwenye hilo ni kuhamasisha uwekezaji. Sasa hiyo ndio maana chama chetu hiki kwa pamoja wanaushirika wameamua kuwa na kiwanda chao cha kuongeza thamani ya korosho. Kwa hiyo ndio ambao wamejenga hiki kiwanda. Kwa hiyo hiki kiwanda kimejengwa kwa nguvu za wakulima ambao wanafanya kazi pamoja na chama chetu kikuu cha Tandahimba na Newala. Lakini ukiangalia kama ulivyofika hapa, unaweza kuona tayari kuna watu wengi ambao wako hapa. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ukitoa ile wakulima kupata soko, wakulima kuongeza thamani ya mazao yao, angalia idadi ya watu walioko hapa ambao watakuwa wameajiriwa. Lakini unaweza kuona kwamba katika eneo hili kama mkoa wa Mtwara, maana yake ni kwamba kwa kuongeza kiwanda hiki, maana yake serikali itaongeza mapato yake, kwa sababu watu watafanya kazi hapa, watapata ushuru, watatoa kodi kwa mujibu wa taratibu, watu watafanya biashara hapa, watatoa kodi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vitafanyika. Lakini kumbuka kwamba ukishakuwa na kiwanda hivi, ukawa na watu hawa walioajiriwa, kuna watu ambao watahitaji kuleta huduma hapa ambao watakuwa hawajaajiriwa na kiwanda hiki moja kwa moja. Watu watafanya vitu mbalimbali. Tayari ule mnyororo wa ile fedha au yale mapato yatakuwa yanakwenda moja kwa moja mpaka kwa mkulima au mwananchi ambaye hata kama sio mkulima wa zao la korosho. Kwa hiyo kiwanda hiki kinaenda kuinua uchumi kwanza wa taifa, uchumi wa mkoa, lakini pia uchumi wa chama na wanachama wake, lakini na mwananchi mmoja mmoja. Niseme kwamba kwanza siku ya tarehe 1, wito wa kwanza, tarehe 1 mwezi wa 10 2024, ambako kiwanda chao hiki kitazinduliwa na Mheshimiwa Hussein Bashe, mbunge na waziri wa kilimo, atakuwa anazindua kiwanda. Waje washuhudie uzinduzi wa hiki kiwanda.
Kwa majina naitwa Halima Salmu Mtale kutokea Newala, Mtwara. Ni graduate wa kilimo biashara kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine. Nipo hapa kama najitolea kama msimamiaji katika kiwanda hiki ambacho nawasimamia wamama waliokuwepo hapa ambao wanachokonoa, wengine wanamenya na wengine wana grade au wanachagua, wanatenganisha madaraja.
Uwepo wa hichi kiwanda kwa hapo unatusaidia kupata kipato ambacho kinasaidia kukimu majukumu yetu madogo madogo na makubwa makubwa. Pia inatusaidia kuweza kuendeleza kuingiza katika pato la taifa, kama vile tunakuwa na uwezo wa kulipa kodi. Kwa hiyo tunashukuru kwa uwepo wa kiwanda hichi, tunashukuru sana, inatusaidia sana na tunaamini hatutaishia hapa, TANECU wataendelea kutuwezesha na serikali pia itaendelea kutuwezesha zaidi.
Kwa jina naitwa Salma Mahmudu Mwalimu kutoka Movo. Manufaa ya hichi kiwanda kitatusaidia wote, kwa sababu hata vijana wataacha kuzurura, watakuja hapa kiwandani, kitatupa manufaa. Mimi hapa nafanya kazi kama kibarua, nashukuru kinanisaidia kwa sababu tangia nimeanza nasomesha watoto, napata mahitaji ya kujisaidia mwenyewe katika maisha yangu, chakula nini napata.